Mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Huduma za usafiri wa treni kutoka hapa jijini Nairobi kuelekea kaunti ya Kisumu zimerejea kwa kishindo baada ya kutokuwepo kwa miongo kadhaa. Abiria wanaosafiri kutoka Nairobi kuelekea Kisumu wakihitajika kulipa shilingi 600 kwa safari hiyo ambayo inachukua saa 12. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenya Railway Philip Mainga alizindua rasmi safari hiyo ya kwanza, yani ambayo mwendo wa saa 12 alfajiri hii leo kutoka katika kituo cha treni cha Nairobi Central. Treni hiyo itakuwa inasafiri mara moja kwa wiki na itakuwa na vituo 18 vya kusimama. Mtazamaji, basi hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika safari hii ya kwanza ambayo imeandaliwa mapema hii leo alfajiri, George Maringa. Natumai safari inaendelea vyema kabisa. Labda tunakupata ukiwa sehemu gani hivi sasa?
Shukran Manzu na watazamaji, bila shaka tupo katika eneo la Fort Ternan ambapo tumepita daraja kubwa zaidi ambalo hupitwa na treni. Daraja hilo ambalo wanaotumia barabara hii wanasema lina meza treni nzima, kumaanisha kwamba treni nzima inatoshea katika daraja hilo ambalo ni ndefu zaidi katika safari hii kutoka Nairobi kuelekea Kisumu. Tuko katika hususan eneo la Koru, tunaelekea Muhoroni, kisha tufike Chemelil, Miwani, halafu Kisumu, na abiria hapa wanasema Kisumu Dala. Kwa hivyo basi safari yetu imesalia dakika saa tena ishara kamili, tukiwa tumeona saa 12 asubuhi, safari hii ikichukua saa 12. Manzu, bila shaka hayo ndio anayofanyika kwa sasa. Bila shaka tumeweza kujivinjari hapa katika mabehewa mbalimbali. Tupo katika behewa la first class, kuna abiria ambao wako behewa la economy na mabehewa mengine ambao wanazidi kufurahia safari hii ambayo imezinduliwa rasmi kutoka jiji la Nairobi kuelekea hadi mji wa Kisumu katika kaunti ya Kisumu, safari inayochukua
Naam, nadhani Maringa kidogo mtandao hapo unakatakata, bila shaka ni kutokamana na safari hiyo, manake iko na panda shuka za aina yake, unapita kwenye milima na mabonde, hatukupati vyema. Kwa hiyo tutaachia hapo, ingawa tulikuwa tunataka kujua tu udhibiti wa safari yenyewe kutoka asubuhi hadi saa hizi, na kando na udhibiti huo pia mabehewa ambayo umeyataja hapo, hali yake iko vipi? Je, yanaweza kustahamili barabara ile ya zamani ambayo imekarabatiwa ya reli? Ni baadhi ya mambo ambayo bila shaka mwanahabari mwenzangu huyo George Maringa atakuwa ni mwenye kutuarifu katika taarifa itakayofuata mwendo wa saa 1 iwapo atakuwa amewasili kwa wakati na kututumia taarifa hiyo. Mtazamaji, kutoka maeneo hayo ya Chemelil ambayo anaelekea sasa sehemu ya Kisumu kule, mtazamaji, wacha nikupeleke katika eneo la Mombasa ambako serikali ya Kenya imeanzisha karakana ya kwanza ambayo inasemekana kuwa kubwa zaidi ukanda wa Afrika ya Mashariki, ambayo itakayokuwa ikitengeneza na vile vile kukarabati meli kubwa kubwa hapa nchini. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza sherehe hiyo za kuanzisha karakana hiyo katika kambi ya jeshi ya wanamaji huko Mtongwe katika kaunti ya Mombasa. Karakana hiyo itasimamiwa na jeshi la KDF huku 70% ikimilikiwa na serikali.
Shipyard, as we have all heard, is a culmination of dedicated hard work and commitment from both the KDF and their partners, Damen of Netherlands, who have actively worked together to have us reach this point. Having commenced 4 years ago, this completion heralds a new chapter in shipbuilding and repair in Kenya, and I do believe this will also form the bedrock for our sustainable transformation of our ocean and blue economy. The shipyard that we are commissioning today, as we again have heard, has the capacity to design and build new ships, refit, retrofit, convert, repair, maintain, as well as undertake other civil and modular maritime services for vessels.
The direct and induced impacts of the shipyard, I do believe, will create many good jobs for our young people, but also generate diverse investment opportunities that are related to shipbuilding, and therefore not only expand job opportunities, but also raise revenue for our country. As one of the Kenya Shipyard's limited facilities, the shipyard, again, as we have been told, will also serve public and private commercial shipping interests, not just here in Kenya, but in the East Indian Ocean Rim and well beyond. This is really a great shot in the arm for our quest to enhance the contribution of the blue economy to our national development.
Bila shaka ni shughuli ambayo imeisha saa chache tu zilizopita katika sehemu ya Mtongwe pale Mombasa, na hivi sasa basi tunawasiliana kwa njia ya moja kwa moja na mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji ambaye amekuwa akifuatilia shughuli hii ambayo ilikuwa ikiendelea katika sehemu ile ya Mombasa. Hivi sasa Chanji, nadhani unatupata vyema kabisa, labda uko sehemu gani na ni kipi ambacho kilijiri zaidi ya ufunguzi wa kituo hiki ambacho kitakuwa kikubwa zaidi hapa Afrika ya Mashariki?
Naam, masal kheri Manzu, ndio shughuli hiyo imeweza kutamatika mwendo wa karibu takriban na dakika 20 zilizopita, na sasa tuko katika maeneo ya kivuko cha feri na kukudokezea tu au kuwadokezea watazamaji wetu yale yaliyojiri leo ni kuwa karakana hii itakuwa ndio kubwa sana katika eneo la Afrika Mashariki, kwani itaweza kukarabati, kujenga na kutunza meli ipatayo kina cha urefu kuanzia mita 150 na meli ambazo zitakuwa zinabeba mizigo yenye uzani wa tani 4,000. Kumbuka kuwa inakuja wakati muhimu sana ambapo Kenya vile vile inakuwa ikijiandaa katika uchumi samawati, kwani ni hivi karibuni tu ambapo vile vile bandari ya Lamu iliweza kufunguliwa na kuna mikakati vile vile ya kufungua ile bandari ya Shimoni. Kabla ya siku hii au ufunguzi huu rasmi, kumbuka meli nyingi zimekuwa zikikarabatiwa na sekta binafsi haswa ya Seiko na African Marine, na ambazo haziwezi kujenga au karabati meli kubwa, kumaanisha kuwa meli kubwa hizi nyingi zimekuwa zikipelekwa katika mataifa ya Hispania na Uholanzi ili kuweza kukarabatiwa. Na hii ni hatua kubwa ambayo imepigwa, serikali ikisema kuwa mara nyingi walikuwa wakitumia takriban shilingi 68 bilioni ambazo kwa hivi sasa hazitaweza kutumika, kwani ukarabati huu utakuwa ukifanywa tu papa hapa. Tumeongea na wajuzi kabla ya shughuli yenyewe kuanza rasmi, wakatueleza kuwa meli moja huweza kukarabatiwa kwa shilingi bilioni 4, na kwa kuwa huduma hii itakuwa ikifanywa hapa, hivyo basi itakuwa nafuu sana. Kumbuka kuwa asilimia 70 ya karakana hii itakuwa chini ya himaya ya wanajeshi, ili hali asilimia 30 itakuwa ikimilikiwa na watu binafsi, kwa kuwa itakuwa inashughulika pia vile vile na meli za binafsi na meli za serikali. Kumbuka kuwa jeshi la Kenya lina zaidi ya takriban meli 17 ambazo bila shaka zitakuwa zikitumika katika karakana hii. Alipowasili Rais Uhuru Kenyatta vile vile alikuwa ameandamana na kiongozi wa ODM Raila Odinga ambaye kwa sasa amemaliza siku ya tatu hii leo akiwa katika eneo hili la Mombasa. Na katika kumaliza hotuba yake, rais alisema kuwa ni wakati ambapo hatashughulika sana na siasa ila ataendelea kuchapa kazi. Manzu.
Kwa mtazamaji wetu mpendwa, kwa nini karakana hii imeweza kutengenezwa? Ni kukarabati, maanake kuna dhoruba kali ambazo zinakuwepo katika bahari, hivyo basi ni sharti kuwe na karakana kama hii. Lakini kabla ya kukuachilia Chanji, ndiyo karakana ni mafao mazuri amekuja kuambatana na yale mapendekezo ambayo yalitolewa miaka mitatu minne kwenye ule uchumi wa samawati na kadhalika. Je, kuna mafundi wa kutosha? Tuna wahandisi ambao wanaweza tengeneza meli hizi au hata kuzikarabati?
Naam, kama ulivyomsikiza Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake, aliwapongeza sana akisema kuwa amepata msaada mkubwa sana kutoka katika taifa la Uholanzi, ambapo kumekuweko na wajuzi na ambao walikuwa katika maeneo haya ya bandari, eneo hili la wanajeshi wa maji, na bila shaka ni mafunzo ambayo nasema vile vile wameweza kuyapitisha katika Wakenya ambao watakuwa wanahusika pakubwa na ujenzi huu. Na kwa sasa kuna meli moja ambayo tayari pia vile vile imeweza kukarabatiwa na wale wanajeshi wa maji wa Kenya. Hivyo basi itakuwa tukisubiri tu kuona labda ni vipi wataongeza labda ujuzi huu kwa Wakenya wengi ambao watahusika kuendelea na ujuzi wengi, sababu baada ya kufungua kwa bandari zingine kama ya Lamu na vile vile hivi tumeahidiwa kuwa kutakuwa na ufunguzi wa bandari ya Shimoni, inamaanisha kuwa labda meli ambazo zitataka kukarabatiwa zitakuwa nyingi, na vile vile wamesema kuwa si meli pekee. Kumbuka kuwa pia sehemu hii ni ya kivuko cha feri, na vile vile feri hizi nyingi zitaweza kuwa zikikarabatiwa katika maeneo haya au karakana hii ambayo imefunguliwa rasmi hii leo.
Asante sana Kenya Shipyard. Hiyo ndio kampuni ambayo ya serikali ambayo imeweza kufunguliwa rasmi hii leo, na kazi yake itakuwa ni kukarabati na vile vile kutengeneza meli ama hata vyombo vingine ambavyo vinatumika baharini kwa shughuli mbali mbali. Kumbuka Kenya ina upana mkubwa sana wa bahari, hivyo basi vifaa kama hivi ni muhimu viwepo hapa nchini. Asante sana. Huyo ni Tobias Chanji ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo tangu nyakati za asubuhi. Tukirejea hapa studio, mtazamaji, Simon Kiambi wa chama cha UDA aliwashinda wapinzani wake 9 na kuibuka mshindi katika uchaguzi mdogo wa wadi ya Kiagu, kaunti ya Meru. Kiambi alishinda kwa kujitukia ama baada ya kujitukia kura 2440. Milton Mwenda wa chama cha Kazi aliibuka katika nafasi ya pili, huku mgombea wa Jubilee Samson Kinyua akichukua nafasi ya tatu. Msimamizi mkuu wa uchaguzi huo kutoka IEBC alimtangaza Kiambi mshindi na vilevile kumkabidhi vyeti, huku seneta wa Meru Mithika Linturi akiwashukuru wapiga kura pamoja na mshindi.
Declares that Ngaroni Simon Kiambi of ID number 25360250 has been duly elected as the member of County Assembly for Kiagu Ward in Meru County in the election held on 16th December 2021. So I hereby declare Ngaroni Simon Kiambi as the elect MCA for Kiagu Ward.
Mimi naomba wale ambao tulikuwa tunapiga kampeni na wao tuungane pamoja, tuwe kitu kimoja, ili tuendeleshe Kiagu yetu hiyo mzuri. Juu mashindano sio kusema ni waandui, mashindano inataka kuwa mashindano mazuri kama ambayo tumefanya, na tufanye kazi mzuri na wao, tukishikana tutafanya kazi mzuri. Na mimi nimeshukuru sana watu wa Kiagu kwa kutoka tarehe 16 na kunisagua nikiwa kiongozi wao na chama chetu cha UDA.
Kwa hiyo watu wa Kiagu, asanteni sana kwa kuchagua Kiambi, asanteni sana for believing in the UDA party, asanteni sana for believing in the Hustler movement, and asanteni sana for committing to support our major slogan that kazi ni kazi.
Na huku hayo yakijiri, naibu wa rais William Ruto amewahakikishia wawaniaji nafasi ya uongozi kupitia chama cha UDA kaunti ya Nairobi kuwa uteuzi wao utakuwa huru na wa haki. Ruto alitoa hakikisho hilo kwenye mkutano na wajumbe kutoka maeneo bunge mbalimbali ya kaunti ya Nairobi katika makazi yake mtaa wa Karen.
Kamata DP, tingisha DP, tupa State House.
Nairobi ni nyinyi. Nairobi ni Hustler City. Ni kweli ama si kweli? Watu wa Nairobi 70% ni mahasla. Ni kweli ama si kweli? So we can confidently say Nairobi is a hustler city. Na kwa sababu Nairobi is a hustler city, mahasla wa Nairobi ndio wataamua kina nani wataongoza Nairobi na kina nani wataongoza Kenya. Kuna watu wamezoea kutupanga Kwa vyama ya kabila hii na kona ile na kijiji ingine. Na hiyo siasa ndio imeturudisha nyuma miaka nyingi. Mtu anaambiwa mtu wa jamii hii ni adui wa mtu wa jamii hii, mtu wa jamii hii sio mtu wa jamii ile, na mnaishi pamoja estate moja, na tunaishi pamoja city moja, na tunaishi pamoja nchi moja. Wale wametuzoea kutupanga katika siasa ya ukabila na mambo ya kona hii na kona ile na chama hii na chama ile. Sasa mahasla wote wa Kenya wameungana na wamesema hatupangwingwi.
Kwingineko, mwakilishi wadi wa Mkomani katika kaunti ya Lamu, Yahya Mohamed Sheikh, ambaye aliyefungwa gerezani miaka 9 kwa kosa la kujaribu kusaidia kuwaepesha wafungwa watatu kwa kosa la usafirishaji wa dawa za kulevya, ameachiliwa huru na mahakama mjini Malindi. Sheikh ambaye alikata rufaa dhidi ya uamuzi huo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 alishindwa kujizuia wakati uamuzi huo ukisomwa na Jaji Ruben Nyakundi katika mahakama ya Malindi mapema hii leo asubuhi.
Nafikiri kila mmoja anajua mimi nilishtakiwa kwa yale mashtaka ya Lamu, yale yote nilifanya nikawekwa kwa habari, yale majina ambayo nilipewa kuharibiwa jina.
Kulingana na taarifa ya Jaji Nyakundi, uamuzi wa mahakama kuu ulikosa kuangalia vyema zaidi ushahidi ambao uliopeanwa mbele yake.
Leo nikiwa kwa High Court hapa kwa Judge Nyakundi ambao niliapili kesi yangu na akaitupilia mbali kesi kama hii kwa sababu ya kuona ile haki mahali ilikuwa nimedhulumiwa, sikufanyiwa haki. Mahali ambapo kumefanyika fujo watu wengi, mahali ambapo kulikuwa na watu wengi, mimi kufika tu pale kama pale, watu fulani wakiwa wanasiasa na wengine wakajaribu kuniekelea vitu ambazo mimi sikuzifanya. Lakini leo kwa sababu milele tunavyojua haki milele inasimama.
Serikali kupitia Wizara ya Afya kwa ushirikiano na shirika la Amref hapa nchini imezindua utoaji wa dawa kwa umma kumradhi katika kaunti ya Samburu kwa muda wa siku 5 zijazo ili kukabiliana na kuenea kwa ugonjwa wa trakoma. Ugonjwa wa trakoma ni ugonjwa ambao unaathiri zaidi macho na unaoenezwa na nzi ambao wanaotua katika mtu mmoja hadi mwingine wakiwa na viini vya ugonjwa huo ambao unaoweza kusababisha kupofuka. Mratibu wa Amref katika suala la afya ya macho na mpango wa kuzuia trakoma, Solomon Mwaniki, amesema mikakati imewekwa ili kuhakikisha kila Mkenya anapata dawa hizo.
Akifuatwa na wengine ambaye wako na sisi ugonjwa huu unaoleta upofu ambaye ni ugonjwa wa trakoma. Kwa hivyo nafikiria kila mtu anaona eh? Makofi, Anakuja pale dawa kinyozi, makofi tafadhali, anameza hiyo dawa. Yes, ndio hiyo. Amekamata maji moja kwa moja.
But trachoma is found in the arid areas. And the arid areas, Samburu is one of them. The other arid areas where we have a lot of trachoma is Kajiado, Narok, Baringo, Turkana, West Pokot, and others. Trachoma leads to blindness, and once somebody loses their sight, they are not able to lead themselves. They have to depend on others.
We are covering all the three sub-counties of Samburu, and we are targeting everybody, everywhere, with the medication, and the drugs are very beneficial to treat the trachoma. And the trachoma is an eye disease which is caused by bacteria, and we are treating as well as administering it for preventive measures.
Wadau wa lugha ya Kiswahili wamezitaka taasisi za serikali ya Kenya hususan mahakama, bunge na afisi nyingine za umma kukumbatia lugha ya Kiswahili wakati wanahudumia wananchi. Wakiongozwa na makamu chancellor wa chuo kikuu cha Pwani Profesa Mohamed Rajab, wadau hao wamelalamikia huduma zinazotolewa na maafisa wa serikali kwa lugha ya Kiingereza kwa wananchi ambao hawaielewi lugha hiyo. Vilevile wamegusia idara ya mahakama ambapo maamuzi hutolewa kwa lugha ya Kiingereza, wakidai raia huachwa wamechanganyikiwa. Profesa Rajab amesema kuwa iwapo lugha ya Kiswahili itatumika basi huenda ikapunguza idadi ya watu wanaofungwa kwa kukosa kuelewa mashtaka ambayo mara nyingi husomwa kwa lugha ya Kiingereza.
Kenya bwana hawajui thamani ya lugha. Kama mahakama wakaweka lugha ya Kiswahili, In general, watu wote ingelikuwa wajua kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kuna wengine watayashika ile maneno, kuna wengine hawayapati, hasusan wazee ambao hawajui Kizungu. Huwa ni tabu kujua kitu gani kinaendelea. Wao watajua tu basi. Lakini kwa usawa, Kenya lazima ifanye mambo kama mahakama iseme Kiswahili. Hawawezi kusema wao wamweke invigilator ambaye aweza kuzungumza Kiswahili, kutafsiri, ili watu wajue katika mashikio kwa watu wana kwa mambo gani haya.
Hata hospitalini ni vizuri yule mgonjwa anapozungumziwa apate kuelewa anaambiwa nini, lakini ikiwa daktari atatumia sajili ambayo mgonjwa haelewi, basi watatoka pale wakati ambapo mawasiliano yao hayajaenda vizuri.
Kitu cha kusikitisha ni kuwa kuna nchi za ng'ambo ambazo wamechukua Kiswahili kwa nguvu sana. Hivi leo ukipiga simu unataka nunua kitu China, utaulizwa unataka kuzungumza lugha gani? Ukisema Kiswahili, kuna Mchina atakuzungumzisha Kiswahili hivi leo. Kwa hivyo ni sisi wenyewe ambao tuko hapa Uswahilini tunataka tuikuze na tuiboreshe hii lugha.
Kwingineko, aliyekuwa mbunge wa Mwingi ya Kati Joe Mutambu, ambaye kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi ya KETRACO, amesema kwamba jamii ya Ukambani ni sharti ipate uwakilishi katika serikali baada ya mwaka 2022. Akizungumza mjini Mwingi, Mutambu amedai kuwa viongozi wa Ukambani sharti wapime upande wa siasa ambao wataegemea mapema, la sivyo watajipata nje ya serikali baada ya mwaka 2022.
Mkumbuke uchaguzi uliopita wa 2017 tuliambia Wakamba mwingie kwa serikali, hamukutusikiza, mkaanza kukimbia dakika ya mwisho. Nataka kuambia mapema, muangalie vile dalili ya mvua ni mawingu, na muangalie mahali serikali iko. Sisi tuko tayari kuwapeleka kwa serikali, tushikane pamoja, tuendeni kwa serikali. Hayo tu ndio mimi yale maneno naweza kuambia Wakamba. Najua kuna maneno mingi mtasema, oh, Mutambu amenunuliwa, Mutambu anauza sijui nini. Hiyo ndio ile lugha Wakamba wanapenda kusema, lakini nawaambia wakati huu tukae macho, tusipojipanga tutapangwa.
Barabara kabisa, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tunakwenda kwenye pumziko fupi tu mtazamaji, nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.